Kupata wasaa wa kuzungumza nanyi. Nimefurahi kuona masista mko hapa, mnatoa huduma ya kiroho, lakini mnatoa huduma ya jamii kwa ujumla. Niliomba niingie kanisani kule na nikapangiwa kuzungumza. Kwa nini niliomba? Niliomba kwa sababu Ukristo kufika Tanzania ulipita lango la Zanzibar. Ulipita lango la Zanzibar, mfalme wakati ule akaruhusu wamishonari waingie, wakakaribishwa Unguja, Pemba, wakajenga vizuri na makanisa makongwe kabisa tunayo kule. Lakini dini ya kwanza, madhehebu ya kwanza yaliyoingia yalikuwa Waanglikana. Kwa hiyo wamesafiri mpaka wakajenga makanisa makubwa kule Zanzibar na tunaishi pamoja pamoja. Kanisa la Wakatoliki lilikuja baadaye sana sana, walikuwa Waanglikana. Maisha yetu kule Zanzibar, Waanglikana na Wazanzibari ambao ni Waislamu ni ndugu. Ni ndugu. Unaweza ukamkuta mtu anaitwa Asha, jina la pili Margaret. Unaweza ukamkuta Blandina, jina la pili Jamila. Hivyo hivyo ndo maisha yetu. Na kule kwetu sherehe iwe za Kiislamu, huko nyuma tulikotoka, za Kiislamu, za Kikristo, zote ni sherehe zetu. Sasa kwa misingi hiyo, kupitia ndugu zetu wale wananisikia nadhani. Kwa misingi hiyo, kupitia ndugu zetu wale, kuna kikao tulikaa wakati nimeshakuwa mkubwa, ni waziri kwenye serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Tulikaa na viongozi wa dini, na si muda mrefu nikachaguliwa kuwa mgombea mwenza kwenye serikali, kwenye huko Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mgombea mwenza wa urais. Sasa jamaa zangu walipokuja kuniona na kunipa maneno ya baraka na kunitakia baraka katika kazi yangu, mmoja katika kaka zetu pale kanisa la Anglican aliniambia, unakwenda bara, hakikisha unakwenda kanisa la Peramiho. Nikamuuliza kuna nini? Akanambia, si unaona hili kanisa letu? Nikamwambia ndio. Lilivyo hili ndivyo lilivyo kanisa lile kule. Ingawa wao ni Anglican, huko nadhani wa Katoliki. Lakini akanambia lilivyo hili ndivyo lilivyo kanisa lile kule. Lakini baraka zilizojengwa makanisa haya ndio baraka zilizojengwa kanisa lile kule. Na nakumbuka mara moja nilimwambia Waziri Jenista. Nikamwambia Waziri Jenista, nimeambiwa kuna kanisa la Peramiho kwenu. Akasema lipo. Nikamwambia natamani nije nione kukoje. Akasema iko siku tutakwenda. Leo namshukuru Mungu nimefika. Na ni kweli nilipoingia kwenye kanisa kule, muundo wa kanisa, historia ni sawa sawa kama nilivyoelezwa ya hapa na ya kule kwetu ni hivyo hivyo. Lijengwa na wakoloni wa mishonari miaka hiyo, wakitumia materials zinazopatikana pale pale. Huko ndani kuna makaburi, baadaye tena wakaja wakalifanya soko la watumwa, kuna watumwa huko chini. Kuna historia kubwa kama kulivyo na historia kubwa hapa. Kwa furaha yangu leo kwamba nimeweza kufika, yale maneno ya kakaangu padri wa kanisa lile la Anglican Mkunazini leo nimeyatimiza, kwamba nimekuja na nimeona yaliyoko huku. Ombi langu kwenu, tupendane. Watanzania ni sisi sisi. Dini ni misingi ya kutufanya tuishi, ni misingi inayotuelekeza namna ya kuishi, ndio dini. Lakini mwanadamu ni yule yule. Ukizaliwa Mkristo mwanamke, ukizaliwa Muislamu mwanamke, unazaliwa na vitu vile vile. Hakuna kinachozidi kwa Muislamu wala kinachozidi kwa Mkristo. Na wanaume ni hivyo hivyo, tutashindana saizi tu, mie mnene, mwingine mwembamba, mwingine mrefu, mwingine mfupi, lakini utu ni ule ule. Tutashindana nini wanasema maumbo, lakini maumbile ni yale yale. Sote ni watu, tupendane, tupendane. Nilikuwa nawaambia wananchi nje, Tanzania ni hii na Watanzania ni sisi.
Mungu katugawa kwenye mafungu tofauti. Kuna madaktari, kuna majeshi, kuna polisi, kuna waserikali, kuna mawaziri, kuna wabunge kina Jenista, kuna nyinyi masista, kuna mapadri, kuna maaskofu wengi, mashehe. Mungu katugawa mafungu tofauti tofauti. Dhamira yake tufanye kazi, tutegemeane, tutoe huduma, tutegemeane ili maisha yaende. Kwa hiyo tofauti za dini zetu zisituweke mbali, zisituweke mbali at all. Nimekwambieni sisi kule Zanzibar, Mkristo na Muislamu ni familia hiyo. Mimi naitwa Samia Suluhu, lakini cousins wangu huku kuna kina Blandina Mwakanjuki, sijui kuna kina nani. Tunao. Kwa hiyo tupendane. Baada ya kusema hayo, mimi niwatakie baraka zote. Niwashukuru kwa kazi nzuri mnayoifanya. Asanteni sana. Asante.
Basi tutafanya sala fupi kwa ajili ya mama yetu. Haya, karibu.
Mheshimiwa sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba unipe nafasi kabla hatujafunga kwa sala nitoe neno la shukurani kutoka kwa masista wa misionari wa Benediktini wa Tutzing. Tunashukuru sana kwa uamuzi wako uliofanya kuja kuingia katika nyumba hii. Tunasikia tumepewa upendeleo mkubwa sana. Tangia historia ya shirika hajawahi ingia rais ndani huyu. Tunakushukuru sana sana kwa yote. Pili, tungependa kukushukuru sana kwa kazi unayoifanya katika nchi yetu. Sisi ni wamisionari, hivi huwa tunaenda nchi za nje. Na tukienda nchi za nje tunavaa scarf ile ya ramani yetu ya Tanzania. Wakiona tu ile scarf, wanasema unatoka Tanzania? Ndio, hongereni kwa amani mlio nayo. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kuendeleza hii amani. Tatu, tunasema asante sana kwa miradi ambayo inaendelea katika nchi yetu ya Tanzania, mikubwa na midogo midogo. Na leo tumesikia mengi sana hapo, miradi inaendelea hasa katika mkoa wetu wa Ruvuma. Asante sana. Nne, tunapenda kutoa asante sana kwa mheshimiwa wetu mbunge Jenista Mhagama. Mama, hili ni tunda la shule yetu ya Peramiho Girls Secondary School. Asante sana, asante sana. Si yeye tu, kuna waziri Ummy Mwalimu, halafu kuna spika mstaafu Anna Makinda. Kwa hiyo tunasema asante sana kwa hawa viongozi wetu na wengine wengi ambao wako katika taifa letu wanatumikia. Ni zao la shule yetu ya Peramiho Girls. Ni hatua 10 tu kutoka hapo kwenda hapo ambayo shule yetu tunaiendeleza. Kwa hiyo mama, tunakushukuru sana. Tuna tume nyingi ambazo tunazifanya katika kanisa na katika taifa. Tuna hiyo shule ya sekondari Peramiho Girls ina watoto zaidi ya 350. Tuna shule ya msingi ina watoto zaidi ya 750. Tuna kituo cha yatima, tuna kituo cha wakoma, na pia tunafanya pastoral activities nyingi tu katika parokia yetu ya Peramiho na zaidi. Kwa hiyo tunashiriki katika ujenzi wa taifa letu, kumkomboa mwanadamu kimwili na kiroho. Tunashughulikia kazi za kimwili na kazi za kiroho pia. Kwa hiyo tunasema asante sana Mheshimiwa Rais, na tunasema asante sana kwa zawadi na mengine yote ambayo daima unatuahidia na yanayotekelezeka. Asante sana, Mungu akubariki sana sana sana. Kwa Ndio. Mama, tangia shirika letu lianzishwe, lilianzishwa mwaka 1885 huko Ujerumani, sehemu inayoitwa Tutzing, na ndio maana tunaitwa masista wa misionari wa Tutzing. Kwa hiyo leo ni Foundation Day tarehe 24 Septemba, tunatimiza miaka 139. Kwa hiyo tunashukuru sana. Lakini to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday to us. Yeah. Kwa Lakini kwa kufika kwa hapa Tanzania sisi masista pamoja na mabradha tuna miaka 125. Ya, walifika pamoja mwaka 1898. Lakini masista wanne wa mwanzo kama wamisionari wa Benediktini wa masista wa Tutzing walifika mwaka 1901. Hivi mwaka 2026 tunasherehekea miaka 125 tangu tulipofika sisi masista hapa Peramiho. Tunamshukuru Mungu kwa yote hayo. Yeah. Kwa hiyo tunaomba basi, naongoza sala halafu baba tutaomba utubariki. Yeah. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Baba Mwenyezi Mungu mwenye utukufu, tunakushukuru sana kwa siku ya leo. Tunakushukuru sana kwa ujio wa rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Tunaomba uende kuwa pamoja naye, umulinde, umuongoze kwa shughuli zake zote anazozifanya katika kulilinda taifa letu, na hasa zawadi ya pekee sana ambayo taifa letu limejaliwa, zawadi ya amani. Tunaomba hii amani ambayo baba yetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliiweka iendelee kudumu, naye aendelee kumbariki, aendelee kustawi na kuendeleza yote ambayo yanaleta utukufu kwako na kwa taifa zima. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Baba, tunaomba baraka.
Tusimame. Bwana awe nanyi. Mungu Mwenyezi awabariki, ambariki mama yetu, awabariki viongozi wote wa dini na serikali, abariki nchi yetu, atabariki sisi wote wa Tanzania. Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.